Kwa nini asiwepo?
Jackie, unajua tukimuongelea Baba P unavyosita sita unanipa wasiwasi.
Sisiti. Yani mimi sipendi sana kuongelea kitu. Yani mimi natamani vitu vyake mwe mnamuulize yeye mwenyewe.
Watu tukadhani au Harmonize alikuwaga na cheat kipindi ambacho yuko na.
Sana alikuwa rafiki yangu sana, ndio maana pia watu walishangaa. Kwa hiyo lakini hamna kitu kama hicho bwana, aligafilika tu.
Sema kuna kipindi walisemaga wewe na yeye mmenuniana kwa sababu ya mahusiano.
Wapi, hatuwezi. Itokee sijui mume wa Kajala sijui au mume wangu, yani hatuwezi kununiana. Sisi urafiki wetu ni mkubwa sana kuliko wa mapenzi. Yani unajua mapenzi yanakuja yanaondoka, yeah, lakini urafiki hatuwezi kuupoteza kusema ukweli.
Na kuondoka kuliko urafiki unapotea.
Hilo atasubiri sana. Hekima, busara, kutafuta, kuto kuchagua kazi, kuwa na adabu, kuheshimu kila mtu.
It's been a while bana, leo nimekutana na Mama PP. Mama P bana, yeye kila siku anakula deals. Sasa leo kapata deal lingine na tuko naye hapa. Mama P, kwema?
Hello, kwema.
Na umependeza.
Asante, nashukuru.
Hivi moja kati ya kitu ambacho nimewahi kufikiria ni wewe kuwa na brand ya miwani. Unapenda sana miwani Mama P. Hujawahi kufikiria?
Ya, nimeshawahi kufikiria na mimi nikifikiria kitu huwa nafanya test kwanza. Nilifikiria kuhusu lip gloss, nikafanya test. Nikazileta ambazo ziko tayari kuuza kuangalia zinatokaje.
Ziko Sinza madukani pale? Okay.
Nikafikiria pia kuhusu miwani, nikaleta kwanza nione utokaji wake. Lakini nimekuja kugundua bwana, Bongo kuna vitu vya kufanya branding, lakini sio kila kitu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo labda kwa mbeleni huko naweza nikawa naleta ile miwani ambayo naivaaga mimi class ile.
Ambayo ndo kama hii.
Kama hii labda hivyo. Lakini kwa watu wachache kwa sababu hata nilivyoleta hiyo miwani mwisho wa siku mingi nimevaa mimi mwenyewe.
Kwa oda. Okay.
Kwa sababu watu wanaogopa bei. Wamezoea miwani 50,000, 40,000 hivyo. Wachache sana wanaweza kudili na miwani class.
Kama hii inakuwa shilingi ngapi?
Kama hii, kwa mfano kama hii ukipata copy number 1, unaweza ukauza 400,000.
Mama P.
550,000. Ukipata copy ya pili na ukiangalia inakuwa ina utofauti kabisa.
Yeah, nakuelewa. Nakuelewa.
Inakuwa ina utofauti. Yaani hata ifanane vipi, utofauti upo.
Okay. Na hii yenyewe shilingi ngapi?
Yeah. Hii sasa sijui bei kwa sababu nimenunuliwa.
Ah, nikajua ushaileta.
No, hii sijui bei kabisa lakini yani miwani ina rate huko, yani miwani ile mikali. Saa nyingine $100, umeona 200,000, yani miwani mizuri ile.
We miwani yako ya gharama uliokuwa nayo ni shilingi ngapi?
Zamani sasa hivi siwezi. Yaani kwa mfano nione miwani labda ya 500,000 ninunue, otherwise nitanunuliwa tu kama hii hapa nimenunuliwa na baba mtoto wangu. Lakini mingine kusema kwamba eti niweke hela kwenye miwani inakuwa ni ngumu. Ila zawadi napokea.
Oh yeah.
Yeah.
Ah, so hii imetoka China.
Yeah, hii yeah.
Mama P, hongera.
Lakini unajua test yake. Yaani unajua, yani nikipewa hata miwani najua quality hii bei yani hii yenyewe.
Hii yenyewe.
Yeah.
Sema Baba P kweli mumeo anajua kwamba wewe unavaa miwani mikubwa hii, sio ile midogo midogo.
Yes. Hii ananipatiaga kwenye viatu, I mean raba, viatu, sandals, miwani na bag. Anajua test yangu, yeah, anajua test yangu vizuri.
Ni vingi hivyo.
Kwa hiyo hata kama kwa mfano nataka kujispoil au anataka kunispoil na uwaga anajua test yangu.
Okay. That's nice.
Yeah.
Hongera sana. Unajua sio watu wote wanaume ambao wanawakea mpaka anajua kwamba kitu fulani mwanamke wangu anapenda.
Kwenye kukea hapo ni tofauti. Yaani tunaongelea test ya kuijua.
Kujua.
Yaani anajua kwamba napenda nini. Kwa hiyo hata zawadi akinichukulia lazima achukue test yangu.
Mama P, unajua ulivyosema.
Yaani hata kama asipouliza anajua test yangu kiukweli.
Sasa Mama P, unajua ulivyonikatisha hapo kwenye kukea ni tofauti, utafikiri yeye akea.
Kea sio zawadi. Kwani kukea ni zawadi? Au kukea au mimi ninavyoelewa kukea ni
Kukea, no, kukea hata kuletewa zawadi ile ni mtu anakea kwamba utajisikia vizuri.
okay. Yeah.
So anakea.
Kwa zawadi kiukweli anajua.
Oh, yeah.
Anajua nini napenda na haiwezi kupita sijui tu akaacha kunifanyia zawadi. No, ananifanyia miwani, ananifanyia viatu, simu, Handbags hizo, maraba, masendos sana. Yani anajua nini napenda.
By the way, hongera, Wolsha inazidi kukua. Kwanza mi nakaa karibia na duka lako. Naona ma t-shirt ya Wolsha, yani ni kwamba umefika mtaani. Niliona tangazo moja hivi ulifanyia chumbani, watu wakasema achana na hizo Wolsha, weka pembeni kwanza. We Wolper, hicho ni kitanda. Unapanda gari kufikia kona nyingine ya kitanda. Hivi ni kwamba ulijikuta tu umeonyesha chumbani, haikuwa aim yako, au ni kwamba ulitaka kuonyesha kwamba it's okay, mi nalala hapa na nalala vizuri nikiwa nimetumia bidhaa zangu za Wolsha?
Actually, hiyo siku nilikuwa nafanya matangazo nyumbani. Nilikuwa naumwa sana pale. Nilikuwa naumwa sana sana. Kwa hiyo ilichukua kama mwezi hivi na wiki sijaenda kazini. Nikasema nifanyaje sasa, sitoki nje, nje jua kali. Kwa hiyo ikabidi nifanyie pale, lakini mi bado chumba changu hakijaisha. Kikiisha ndo nitaonyesha vizuri. Yeah.
Wolper, Wolper, hem twende taratibu.
I'm telling you.
Pale hakijamalizika?
Hakijaisha vizuri. Kikiisha nitakionyesha vizuri.
Ile ni asilimia ngapi ya kile unachokitaka wewe?
95, bado 5 tu.
Pale unaongeza nini na nini? Kwa sababu mimi naona kama kiko full.
Yeah, lakini bado kwa mbele pale chini ya TV kuna showcase natakiwa niweke, kuna fire kidogo, kitu vizuri.
Okay.
Napenda pia manyoya. Kwa hiyo kuna vitu na kuna vitu
Kuna mshahara wa mtu unauongelea.
ni kweli, lakini pia mimi nafanya taratibu taratibu. Mimi nimekaa miaka 2 nalala chini, nalala na maboksi yangu ya turmeric.
Hiyo mwaka gani?
Kwanzia nihamie pale.
Ulianza kwa kulala chini?
Yes.
Kwa kuwa ulikuwa hutaki kuweka kitu cheap.
Yeah, hapana. Sijawahi kutaka kuweka kitu cheap. Hata meza yangu ya chakula very expensive.
Kama shilingi ngapi?
Ni mbao. Unajua wanaoelewa mbao watasema no, ile ni mtiki.
Mninga?
Mninga ni vioo, vioo mninga, tray ile ya kusogeza vinywaji ni mninga. Yaani napenda vitu vizuri, napenda vitu ambavyo pia sana, yeah.
Hii nyumba yako ni expensive.
Napenda lakini pia vitu ambavyo hata utawaacha watoto au itatokea siku huna pesa, wale watoto wafaidi kile kitu. Kwa mfano, simaanishi vitu vya China ni vibaya, lakini inamaanisha kwamba mtoto akitaka kuuza ile meza inauzika.
It's okay.
Hata iwe miaka mingapi mbele inauzika.
Nakuelewa, nakuelewa.
Umeelewa? Akitaka kuuza kile kiti, akitaka kuuza tu kile kioo, ana kwa sababu ni tayari ni mbao yetu asili, mbao original yenyewe.
Kumbe aim ilikuwa ni hiyo, kwamba iwe asset kwa kina P.
Of course, everything, kila kitu unachofanya lazima kiwe asset kwa watoto.
Okay.
Na ndio maana huwa nashauri hata watu wangu wa karibu kwamba wawekeze zaidi asset. Huwezi kusema kwamba mimi namwekea mtoto hela benki tu ikae. Kwa nini ile hela usiweke kwenye ile maybe apartment au kiwanja au nini? Kwa hiyo ni kila kitu unachokifanya angalia asset. Huwezi labda kuchukua ndani furniture ambayo ikisogezwa kutoka hapa mpaka pale imeharibika.
Sawa.
Hapana, lakini ukichukua mbao, sisi wa Tanzania tuna mbao. Yaani ukiangalia Afrika ndio watu ambao tuna mbao ngumu na original. Umeelewa? Yaani hizi mbao tulizonazo sisi kwa mfano Tanzania, angeipata Mchina, yaani sijui ingekuwaje.
We furniture zako ni mbao ya nyumbani zote?
Sio zote. Nyingine zote si utakufa.
Ah, una P.
Kwa sababu kitu kidogo tu hivi mbao ni milioni 3, milioni 5, milioni 7.
Yes. Mchezo.
Ya, hizo huwezi. Kama kioo tu hivi ni milioni 1,600,000, kioo tu cha mbao ni milioni 1,600,000. Kwa hiyo una mix kidogo, lakini unaweka asset ambayo hata unaona kabisa kwamba siku napata shida, hii nimenunua milioni 7, nitauza 5. Yes.
Sasa. Na unaniambia chumbani bado. Ni chumbani tu au hata sebleni?
Sebuleni mimi bado kabisa.
Ah, Mapi bana.
Nakwambia sisi tunakaa, yani
Wenzako hatuna hata viwanja, wewe unaanza kusema sebleni bado kabisa.
ni bado kwa sababu bado kile kitu tunachokitaka hatujakiweka. Umenelewa? Sisi tungekuwa tunataka labda kuchukua vitu vya China, kungekuwa Ulaya sasa hivi. Lakini mimi tu binafsi napenda sana culture.
Unapenda culture? Okay.
Lakini vitu vya China pia kuna grade 1, viko vitu very expensive. Kuna kochi mpaka milioni 50 vya China. Kuna kochi mpaka, lakini sasa mimi tu naona kwamba kuna vitu fulani Lazima usiweke hela. Kuna kitu sawa unaweka asset, lakini huwezi kununua kochi, unanunua tu kochi lenyewe milioni 40. For what? Milioni 30. For what? Umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini unaweza ukanunua meza mbao, it's okay. Lakini kochi ambalo linakaliwa kila siku, unaenda tu unachongesha. Mafundi wote wa Tanzania ni wako vizuri sana.
Sawa.
Wewe tu uende ukatafute kitambaa chako vizuri, unachongesha kochi lako vizuri, design yako nzuri, hakikisha unapata finishing nzuri, basi simple.
Hivi Mama P ile ni dream house yako? Ndio maana pengine vingi unasema bado havijakamilika.
Mimi dream house yangu sio ghorofa, ni nyumba ya chini.
Oh.
Yeah, that's my dream house.
Kwa nini kuanza nayo? Au itakuwa expensive?
Ni expensive. Ni expensive kwa sababu kwanza lazima eneo liwe kubwa. Space, at least hata eka 2. Yani space, kwa sababu mimi dream house nataka kuishi na mifugo yote nayoipenda.
Nasikia kiwanja tayari kipo kwa ajili ya hiyo dream house. La la heri Mama P.
Amina.
By the way, jana, this is exclusive to you. Jana tulikuwa na Baba P bana kule Samia Cup.
Okay.
Na kizuri ni kwamba nilipiga naye story. Eti okay.
Okay.
Moja kati ya vitu ambavyo nilimuuliza ni kuhusiana na ile A-list ambayo wewe huwa unaongea Kajala, Auntie, Uwoya. Na moja kati ya kitu alichokisema, una mume Mnyamwezi sana kwenye kuzungumza, sijui huko ndani. Anasema yeye hana shida na vile mnavyozungumza kule. Hata ile uliosema unatafuta rafiki wa kiume, anaona ni maigizo tu. Jackie, ulikuwa unaigiza kweli?
Na meneja alinitafutiaga pia. Alinitafutia meneja.
Alikutafutia Baba P mwenyewe?
Akaniambia unataka meneja huyu hapo. Hivyo. Sasa unajua mimi sikusema natafuta mwanaume. Unajua bwana wambea wenzangu.
Rafiki wa kiume.
Wambea wenzangu walipublish sana vitu. Mimi sikusema natafuta mwanaume. Nilisema natafuta rafiki wa kiume. Unajua kwa sababu gani? Mimi pia marafiki wa kike wamenibetray sana. Kwa hiyo nadhani nilishindwa tu kuiweka, nilishindwa tu kuiongea.
Kuielezea vizuri.
Yes, nahisi nilishindwa tu kuielezea vizuri.
Au wakina auntie walivyokuwa wanacheka vile ukataka tu na wewe entertain.
Yeah, sio kuentertain tu, lakini pia tulikuwa kwenye emotion tofauti pale. Na unajua sometimes mtu unavokuwa una panic na kitu, unaweza ukajibu chochote. Alafu pia inatokea labda ulikuwa una hasira gani, uko kwenye situation gani, moods gani, hivyo.
Chochote.
Lakini nadhani vitu vingine tu vinatokea, unaacha vinapita. Yeah.
Haikuwa kile walichokidhani watu.
Hapana, hapana, hapana.
So una manager sasa hivi?
Nafanya kazi na watu tofauti, sio manager actually. Ila naweza kuwa labda na IT, naweza labda nika wana manage masoko, naweza nikawa sasa hivi nafanya branding, nakuwa na cameraman. Yaani nafanya hivyo. Unajua sometimes mimi nao uchaga nao. Nilikuwa naona kuwa na cameraman special. Kuwa sijui na ni manager.
Pesa nyingi.
Yaani naona kumbe bwana vile vitu vinaleta nani, kuna impact fulani na ndo brand yenyewe.
Ndo brand yenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Yeah.
Hivi baada ya kutoka episodes kadhaa za A-list, kuna namna DM zako zimebadilika? Kwa maana watu wanakujudge kutokana na vile unavyoongea kwenye podcast.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kutongozwa pia sio rahisi, labda kwa sababu ya the way tu mtu unavyojiweka. Mimi unajua nina character fulani ya ukali sometimes. Kwa hiyo mtu pia
Umekaa kimadam sana.
kunijiajia inakuwa ni ngumu sana mtu kunizoea zoea.
Ukiniuliza mimi.
Lakini nilivyoweka lile neno watu wakawa kama wamepata guts ya kunini. Kwa hiyo yani the way ninavyowajibu hawarudi tena. Yeah, kwa hiyo inakuwa inanisaidia. Mimi sio rahisi rahisi pia sana kunizoea.
Yeah. Uliongea kitu kikubwa sana kwenye ile podcast. Ulisema ndoto yako wewe ni kutengeneza kijiji chako, yani kama tuseme Mama P labda village, huko mnafanya ma production, ma studio makubwa yale ya kufanya movie.
Oh,
Una picture kitu kama hicho?
that's my dream.
Acha tu jamani. Yani that's my dream. Na mimi sasa na kitu kimoja, sio ni kibaya, sio ni kizuri. Uwaga akiangukagi nachokisema. Nipewe tu afya na Mungu basi. Vingine na vimudu.
Kuna siku tutaishuhudia.
Oh yes, kabisa. Vingine na vimudu. Nipewe tu afya, niwe naamka tu na afya yangu vizuri, lakini nafanya kazi. Huwa natimiza nachokiwaza.
Unafanya movie, unafanya biashara. Kwenye biashara sasa hivi kama kumemvuta kabisa Jacqueline Wolper. Kuna namna ukikaaga mwenyewe unavyopiga promo zako za Wolsha unasema, ah, jamani na wakatili hawa mashabiki zangu kwenye upande wa movie.
Sana, sana. Na ndo maana nimetaka kurudi kwa kasi sana kufanya movie. Yeah, kuna movie yangu nafanya. Actually nimeshafanya episode kadhaa. Naendelea tena mwezi wa 3 mwishoni. Kwa sababu hapa katikati nataka nifanye, unajua kujigawa. Nataka nirudi tena kwenye biashara, nianze tena kusafiri kwenda mamikoani, kupiga promo huko, nini na nini. Kwa hiyo hivyo na safari ya kwenda Mombasa, kwenda kupeleka mzigo, nina safari ya kwenda Congo, safari ya kwenda Uganda, yani naenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nastopisha tena mambo ya movie, narudi tena sokoni kwa sababu ndo muda wa biashara ya vipodozi muda huu. Afu nikitoka ndo narudi tena location. Kwa hiyo hivyo, na mwandishi wangu ni Mbongo lakini huwa anaishi Kenya. Kwa hiyo ni lazima awepo location.
Ah, okay.
Kwa hiyo na yeye akiwa na kazi zake lazima awepo Kenya. Kwa hiyo ni lazima akiwepo ana issue zake Kenya, mimi na quit naendelea na vitu vingine.
Okay. Hivi Wolper, kipi unakifurahia kwa marafiki zako Auntie Kajala na Irene Uwoya?
Sisi tunasikilizana. Ndio kitu cha kwanza ambacho ninakifurahia. Unajua sisi ni A-list. Kila mmoja na maisha yake. Tungekuwa hatusikilizani, tusingefanya chochote. Lakini tunasikilizana. Mmoja akisema, tunasikilizana, no ubishi. Yaani hicho ndo kitu ambacho ninakifurahia na kumshukuru sana Mungu. Tungekuwa tusikilizane my dear, no A-list.
Isinge.
Au wapi.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka kwenye episode ambayo Kajala alizungumza kwamba yeye na Harmonize wameanza zamani sana, kamera ilikuja upande wako. Yaani ni kwamba hata cameraman mwenyewe alikuwa anataka aone reaction yako.
Alishangaa.
Baada ya ile episode stories zilikuwaje?
Unajua ile sasa, ile nafikiri hawakumuelewa. Ila sisi ambao tulikuwa pale tulimuelewa. Alimaanisha walikuwa washikaji sio wapenzi. Kwa hiyo alisaidiwa akiwa mshikaji.
Sasa yeye alisema mimi na Hamo tumeanza muda.
Sasa ndo hicho Aligafirika, si unajua mdomo kuteleza.
Ya, watu tukadhani au Harmonize alikuwaga na cheat kipindi ambacho yuko na.
Sana alikuwa rafiki yangu sana, ndio maana pia watu walishangaa. Kwa hiyo lakini hamna kitu kama hicho bwana, aligafilika tu.
Sema kuna kipindi walisemaga wewe na yeye mmenuniana kwa sababu ya mahusiano.
Wapi, hatuwezi.
Haujawahi kuwa na
Yaani sio kwa boyfriend tu ambaye, yani hata sisi hata itokee sijui mume wa Kajala sijui au mume wangu, yani hatuwezi kununiana. Sisi urafiki wetu ni mkubwa sana kuliko wa mapenzi. Yani unajua mapenzi yanakuja yanaondoka, yeah, lakini urafiki hatuwezi kuupoteza kusema ukweli.
na kuondoka, lakini urafiki upo tu.
Hilo atasubiri sana.
Oh, yeah?
Alipo, yes.
Nafikiri hii utakuwa umewajibu watu wengi sana kwa sababu wengine wanadhani kama ikitokea Kajala leo ameweka harusi yake na Harmonize, Jackie hatokwenda pengine.
Yani alipo hilo.
Lakini mshawahi kukutana wakiwa kwenye mahusiano?
Of course.
Oh, that's nice.
Yes, tunakutana.
That's nice.
Tunakutana kabisa kwa sababu unajua kama mimi na Amo tulikuwa hatuongei zamani.
Sema
Lakini sasa hivi tunaongea kawaida tu. Kwa hiyo anabaki kuwa shemeji yangu, Kajala anabaki kuwa mshikaji. Yani fresh yani.
you guys are good man.
Yani tushavuka huko bwana jamani. Unajua sisi sio watoto eh?
Sahi, sahi.
Sisi sio watoto kabisa. Kwa hiyo hivyo vitu yani binafsi yangu hai. Hamna.
Nilisikia Irene anasema Kajala akifunga ndoa atagharamia mavazi. Na huyu ushatoa ahadi zako?
Sisi unajua sasa hivi ni family. Kwa hiyo tutapanga kitu cha kumfanyia mwenzetu. Na sio yeye tu, ikitokea yoyote yule ana issue yake, lazima sisi wote tuhusike. Yeah.
Yeah, I like that. Mama P, niliona unasema umemisi pia alivyokuwa mdogo mdogo, sasa hivi kakua. Inaweza ikawa ndo uko tunasemaga uko addicted na watoto wadogo, pengine ukatuletea P mdogo tena.
Yeah, mimi bado watoto wawili. Mimi dream yangu ni kuwa na watoto wanne.
Oh.
Yeah, lakini Kwa sasa hivi nimejiweka kwanza
Maisha.
nitengeneze maisha, niweke vitu stable, kwa sababu unajua ukishakuwa na mimba ni almost miaka 2 unakaa chini. Kwa hiyo naweka platform zangu vizuri, alafu Mungu akinijalia nitafanya tena.
Tumalize utata hapa Mama P. Wewe na Baba P mpo kwenye ndoa, hamko kwenye ndoa?
Sisi jamani, si niliolewa mimi?
Sasa si baadaye tukaona walaka tena kwamba mmeachana tena mkawa pamoja tena. Changanya wananchi.
Tumezaa sisi. Kwa hiyo ipo vitu vingine vya hasira hasira na vitu vinavyotokea huwaga vinatokeaga. Lakini nadhani tu sio mambo tu ya kuongelea ongelea hayo.
Lakini oh yeah.
But we are good kabisa, yani tuko sawa.
Na imani kwenye dream house ile Baba P atakuwepo pia. Imani yangu inanituma hiyo.
Yani atakuwepo ukimaanisha
Mkono si mume.
kuniunga? Of course. Kwa nini asiwepo?
Jeki, unajua tukimuongelea Baba P unavyosita sita unanipa wasiwasi.
Asisiti. Yani mimi sipendi sana kuongelea kitu. Yani mimi natamani vitu vyake mwe mnamuulize yeye mwenyewe kiukweli.
Yeye mwenyewe tukikutana naye tunamfanyia hivi kama tunamuuliza kuhusu wewe. Wewe si ulituletea bana ndo shemeji.
Natamani unajua kila mtu anapenda kitu chake. Kuna mtu hayuko addicted na kitu fulani, mimi niko addicted na kitu fulani. Huwezi kumfunga kamba.
Wewe unapenda nyumba, yeye anapenda kuvaa, wewe unapenda biashara, yeye anapenda biashara nyingine.
Umenielewa? Sina maana hiyo. Sasa hakuna mtu anatamani kuwa na nyumba Sinza, Makumbusho au Kijitonyama. Yani huko ni mtu ambaye anatamani sana. Mimi ndo namwambia kwamba, yani mimi nafikiri ndo
Unamtoa nje ya mji.
yani namtoa, namstopisha hizo dream zake, lakini yeye ni mtu ambaye ana dream za kununua. Nikamwambia usinunue nyumba, utatumia hela nyingi, yani ni vitu ambavyo, kwa hiyo na yeye anapenda hivyo vitu, lakini hapendi mambo ya mbali. Anapenda mjini. Kwa hiyo ana dream sana kuwa na nyumba mjini, Sinza, sijui Sinza, sijui.
Sasa wewe si mfugaji.
Mimi naambia huko, tutafanya biashara, tutaweka hata sehemu ya biashara. Kwa hiyo hivyo, ni mtu anayependa yeye mjini, mimi napenda kijijini. Yeah. Yaani mimi napenda kijijini, yani hata niende sehemu ina miti tu, mimi am okay.
Mama P. Sasa wewe unataka uweke mifugo yako huko ufanye nini?
Yaani mimi napenda kweli yani.
That's nice, lakini unajua wewe si mchawi.
Sana.
Hivi wewe jina la Gambe liliishia wapi?
Sana. Gambe bwana lilitokana na ile nyimbo, ni mdogo wangu ndo alinipaga. Alihusia, unajua watu kwa sababu kipindi kile pia nilikuwa nakunywa kunywa, walikuwa wanajua lile jina ni kwa ajili ya pombe.
Lakini Juma Lokole ndo alilikuza ujue.
Lile jina nilipewa na mdogo wangu kabisa watatu. Alikuwa ile si Wolper Gambe Star. Kwa hiyo ndo akawa akasema huyu mbona kama anasema Wolper Gambe Star. Yaani hivyo. Kwa hiyo likakuwa tu vile, na labda vile nilikuwa na kunywa kunywa nini, wakaona kama huyu Gambe huyu. Afu na ile nyimbo ya nani ya Gambe, kwa hiyo watu wakajua ya, lakini silipendi, ndo maana nililitoa lile nikasajili Wolper Stylish.
Ulikuwa unalipenda?
Yeah.
That's nice, that's nice.
Na niliandika Insta wanitafutie, na nikawaambia Insta naomba nilitoe ili nitafutieni jina, kila mtu Wolper Stylish Stylish. Kwa hiyo ndo wakanipa, yes.
Ai, ndo kipindi kile ukaanza kuingia huko.
Kwa hiyo wao mashabiki ndo walinipa hilo jina.
Kwa binti ambaye anakutazama sasa hivi, binti mdogo ambaye anakimbilia kutimiza ndoto zake, kitu gani kikubwa unaweza kumwambia kama kumshauri Wolper aliyekuwa mdogo anajitafuta kwenye ndoto zake?
Hekima, busara, kutafuta, kuto kuchagua kazi, kuwa na adabu, kuheshimu kila mtu. Kubwa kuto kuchagua kazi. Lakini pia kuwa na hofu ya Mungu. Yaani hivyo vitu ukiwa navyo then wewe hivi tu. Kwa sababu na usichukue sana ushauri wa watu. Be you. Yaani unataka sijui kuuza genge, unaogopa atakusema, una mtaji wako wa 100,000, unataka kuanza kuagiza sabuni kwa Wolper uanze kuuza, unaogopa atakusema hicho kitu hakipo kwenye maisha. Usiogope mtu wala usiangalie mtu unapotaka kutoboa. Jiangalie wewe, jifuatilie wewe. Kikubwa tu hizo, omba hekima, busara na kumwamini Mungu, lakini pia kufanya kazi kwa bidii na kutokuogopa.
Oh, yeah.
Yes.
Mimi najua bosi wangu ana shida, we tangaza Wolsha hizo sasa hivi.
Okay. Kwanza tuko na shower gel mpya jamani.
Nzuri sana sana sana. Tuko na papaya, tuko na milk, lakini pia tuna oil the best ambayo tunaita turmeric washer na sabuni tofauti tofauti, serum, scrub. Kwa kifupi tuko full package. Kwa hiyo tunaomba wateja wapya msiotujua, timu Wolsha wanaotujua popote pale, tuko Sinza madukani. Karibuni sana sana sana, mje mchukue product zenu. Jina la Instagram ni Wolper Stylish, iko na verified pale. Karibuni sana sana sana. Product zetu ni affordable price, yani bei ya Kitanzania, zinaanzia 5,000 kupanda juu. Karibuni sana.
Wolper, mi nataka nikuache tu na ujumbe mmoja bana, just spread love kwa sababu ndo kitu pekee kitatufanya tuishi kwa amani, si ndio? Have a good night.
Thank you so much.
Salimia kina P.
Asante.